Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umepata neno kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa niaba ya maaskofu wote ambao wanatoka kwenye majimbo tuliyoyataja na mengine mengi, kwa mfano masista wetu ambao wana mashirika 112. Wao wenyewe nchi hii ndio wako wengi. Mapadri tuko kama 2500 hivi, masista wako 9600, wanaendesha chekechea, mashule ya msingi, sekondari, hospitali. Wengi wao kwa kweli ndio wako huko kwenye madispensari ya vijijini na hospitali za vijijini. Wenyewe wamesema watakutafuta, na wamesema mama lazima atatupa siku tu, na wataondoka na matumaini kweli. Na kwa namna ya pekee nimuombe sasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi yetu. Na kama tunavyojua katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya pili, tunaona jinsi gani ambavyo tunaambiwa kiongozi wa masuala ya kijamii, kisiasa, kiongozi wa kidunia anakuwepo pia kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na lazima tumpe utii. Kwa sisi mama tuna jukumu la kukupa utii na ushirikiano kwa mamlaka pia ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Kurasini Temeke, Dar es Salaam. Na sasa ni Rais wa TEC,
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi raia wako tuko tayari kukusikiliza. Karibu mama mkuu wetu wa nchi, uzungumze nasi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hivi sasa anasogea mbele ya kinasa sauti kwa ajili ya kuzungumza na kusanyiko hili ambalo limekutana kwa ajili ya kumsikiliza.
Nashukuru, naomba tukae. Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi, Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu maaskofu wote mliopo kutoka majimbo mbalimbali, wakuu wa mashirika na wakuu wa mabaraza ya walei, Padri Dr. Charles Kitima, Katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini wengine mliopo, waheshimiwa mapadri na watawa mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, namuona pia mkuu wa wilaya hii ya Temeke yuko nasi, vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba kwa kutujalia afya njema na zawadi ya uhai, na tukakutana hapa leo kwa lile tulilolikusudia. Pamoja nao ninawashukuru ninyi Baba Maaskofu kwa kunialika kuja kuzungumza kwenye mkutano wenu. Ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Hata hivyo, nikiri kwamba awali nilipopata mwaliko wenu Nilisita kidogo. Nilikuwa na mambo ya kujiuliza. Kwa najiuliza, Samia mimi na kwenda kusema nini mbele ya wahashamu mababa askofu? Lakini baadaye nikakumbuka ile hadithi ya kwenye Biblia Takatifu katika kitabu cha Kutoka, ambapo baada ya Nabii Musa kujitetea kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye sio msemaji na kwamba ulimi wake ni mzito, Mwenyezi Mungu alimwambia, enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakaloninena. Na hii nimeitoa kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 12. Hivyo basi nami kwa kuamini mwaliko wenu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu, niliamua kukubali na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu atanipa maneno ya kusema nanyi. Japokuwa nitakayoyazungumza ni yangu mwenyewe, sio ya Mwenyezi Mungu, lakini uwezo wa kuzungumza utatoka kwa Mungu. Waheshimiwa wahashamu maaskofu, kabla sijaendelea zaidi, napenda niwashukuru kwanza kwa kuwa pamoja na serikali katika kipindi kizito tulichompoteza aliyekuwa kiongozi wetu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hakika kulikuwa kipindi kigumu sana kwetu, ila kwa umoja wetu waumini wa dini mbalimbali tuliomba, tuliomboleza na hatimaye kumaliza msiba katika hali ya amani na utulivu, na taifa letu limebaki kuwa imara. Hivyo nawashukuru sana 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 viongozi wa dini. Lakini pamoja na hilo, niwashukuru pia kwa pongezi mlizonipa kwa kushika wadhifa huu mzito. Na kweli niwaambie ni mzito na mwanzo ni mgumu sana. Lakini kwa maombi yenu na ushirikiano wenu nina imani tutavuka salama. Lakini pamoja nanyi niwashukuru watoto wangu wa chuo cha uhasibu kwa kwaya nzuri na wimbo mzuri waliouleta hapa, waliotuimbia. Nilikuwa na watizama wakiimba na kichwani kwangu inanigonga kwamba wakimaliza wao na wenzao wanasubiri kupata ajira. Kwa hiyo walinirudisha tena ofisini na kufikiri cha kufanya ili wapate ajira. Lakini nikajua tu tukifanya kazi pamoja serikali na sekta binafsi, ajira zitapatikana. Lakini kwa sababu watoto wale kama alivyosema mshereheshaji wa shughuli hii, haikujulikana wametunga saa ngapi wimbo wala wamefanya mazoezi lini, lakini wamekuja wimbo mzuri kabisa. Kwa na zawadi yao ya kajisoda nitakabidhi kwa yule mkubwa wao. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, dini ni taasisi muhimu sana kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Mbali na kuwajenga na kuwalea binadamu kiroho na kimaadili, taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kudumisha amani, kustawisha maisha ya wananchi, kupambana na umaskini, kusaidia kupunguza tatizo la ajira na hali kadhalika kuchochea shughuli za maendeleo kama ilivyoelezwa hapa na Baba Askofu Nyaisanga. Kwa mnasaba huu nilikubali mwaliko huu ili nipate fursa kuja kutoa shukrani za serikali kwa mchango mkubwa unaotolewa na Kanisa Katoliki hapa nchini kwenye nyanja mbalimbali. Tunawashukuru sana. Kama sote tunavyojua, Kanisa Katoliki lina historia ndefu hapa nchini. Huwezi kuzungumzia historia ya maendeleo ya nchi yetu bila kuligusa Kanisa Katoliki. Na kwa bahati nzuri, historia ya kanisa hili hapa Tanzania inaanzia kule ninakotoka mimi Zanzibar. Na Askofu Kilaini ameisema kwa uweledi mkubwa, sina haja ya kuirudia. Lakini amesema kwamba dini hizi na kuanzishwa kwa dini hii kulikuwa na madhumuni makubwa matatu. Kwanza, kueneza dini ambayo inawaamsha watu kumjua Mwenyezi Mungu na kuwajenga na maadili ya kiroho na kimwili, lakini kutoa huduma za afya na pia huduma za elimu. Lakini kuna moja lilisahau, huduma za maji ambayo ni muhimu katika maisha. Tangu wakati huo kanisa limekuwa likitoa mchango mkubwa sana kwa Watanzania, hususan katika nyanja za afya kama nilivyosema na elimu, kupitia vyuo vyake vikuu kama vilivyotajwa hapa. Tumepata takwimu za vyuo, colleges, center, vituo vya afya, vyote vimeelezwa, na huu ni mchango mkubwa sana kwa Watanzania. Na hii ni ishara kwamba hata kwenye kanisa, yani nilikuwa nasema kwamba katika utambulisho uliotoka hapa au kazi zile zilizotajwa hapa kwamba zinafanyika za maendeleo kwenye elimu, afya na maeneo mengine, ndani ya nchi yetu yanafanyika kote, Zanzibar na Tanzania bara. Na katika utambulisho nimeambiwa kakangu wa Askofu Shayo yuko hapa pamoja nasi na alikuwepo kwenye kunipokea, tukasalimiana kinyumbani. Sasa ukiachilia mbali taasisi za elimu, kanisa pia linamiliki vituo vya kutolea huduma za afya takriban idadi iliyotajwa hapa. Nilikuwa najaribu kuviweka nipate jumla yake, imenipita, lakini ni vingi kiasi, ikiwemo hospitali ya Kanda Bugando iliyopo Mwanza ambayo tunashirikiana kuiendesha. Jambo la kufurahisha ni kwamba huduma hizi zote zimekuwa zikitolewa bila kujali dini, rangi wala kabila la mtu wala tofauti nyingine yoyote. Watanzania wote wamekuwa wakitumia huduma hizi. Utaratibu huu wa kutoa huduma bila ubaguzi umekuwa ukifuatwa na dini zote nchini. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Katoliki, lakini na dini zote zinazotoa huduma hizi kwa mchango wake mkubwa katika kujenga taifa letu. Askofu Kilaini ameyaeleza kwa ufasaha mkubwa, na nataka niwaambie ni yule yule ninayemfahamu. Nilikuwa naye kwenye pirika kadhaa za ma-NGO kule. Mimi na yeye wote tulikuwa wanani, wanasema wanaharakati, na namjua alivyo mwanaharakati, lakini amepungua kidogo, lakini ni yule yule. Nimefurahi kukuona tena Baba Askofu. Wahashamu Maaskofu, niliongea na viongozi wa dini pale Dodoma na niliahidi baada ya pale haitakuwa mwisho, nitakaa na madhehebu moja moja ili niweze kusikia kwa undani yaliyoko ndani ya eneo hilo. Kama kuna mema, kuna na changamoto, tusikie kama serikali na tuone jinsi tutakavyozifanyia kazi kwa pamoja. Sasa hivi punde tumemsikia Rais wa TEC akiwasilisha yale yote yanayofanywa na kanisa, lakini pia changamoto zinazokabili kanisa katika kutimiza majukumu yake na pia katika kutoa huduma za afya, elimu. Na risala imetaja kuhusu kodi kubwa zinazotolewa kwa shughuli zinazofanywa na kanisa, lakini pia kodi za ardhi, umilikishwaji wa ardhi, kodi ya mapato ya ajira, kodi za mapato ya biashara, adhabu kubwa na riba zinazotozwa mnapochelewa kulipa, lakini pia kutopata refund kwa zile kazi mnazozifanya kwa niaba ya serikali.
Na mambo mengi ambayo ameyasema, lakini pia anasema shughuli za kanisa kama mashule na yenyewe yanatakiwa kuwa na leseni za biashara, na pale inapobidi kanisa kupata ruzuku kutoka serikalini, ruzuku ile inacheleweshwa. Vile vile mmewasilisha ombi la kutaka vyuo vikuu kurejeshewa hadhi ya programu ilizokuwa inafundisha. Nataka niwahakikishie kwamba kwa sababu mengi ya haya ni masuala ya kisheria, naomba niyapokee, nikakae na watu wangu pamoja nanyi ili tuweze kuyafanyia kazi na tuje na suluhu. Mama Suluhu niko hapa. Tuje na suluhu ambayo tutakubaliana kati ya serikali na kanisa, na tuone jinsi tutakavyoendelea kutoa huduma hizi bila kuweko na changamoto za aina hii. Tunaweza tukafikia maamuzi kupitia kwa wataalamu, aidha kuishauri serikali hatua za kuchukua, kuzifuta au kuzipunguza ama kutoa msamaha. Kwa tutakwenda kuzifanyia kazi na kwa pamoja tutapata majawabu ya changamoto hizo. Kuhusu ombi la kutaka vyuo vyenu kurejeshewa programu vilivyokuwa vikifundisha, nataka niseme kwamba kama mnavyofahamu, uamuzi wa serikali wa mwaka 2016 wa kuvizuia baadhi ya vyuo kufundisha baadhi ya programu ulilenga kulinda ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, wakati ule baadhi ya vyuo vilikuwa havikidhi viwango kwa kukosa wahadhiri wa kutosha, lakini pia miundombinu ya kufundishia. Aidha, baadhi ya vyuo vilikuwa vinadahili wanafunzi wasio na sifa za kuingia vyuo vikuu. Hili lilikuwa linahatarisha sana ubora wa elimu yetu, na ndio sababu serikali ikalazimika kuingilia kati. Na tulifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyuo vikuu TCU pamoja na kanuni zake. Na nataka niwaambie kwamba Padri Dr. Kitima alikuwa mmoja kati ya watunga kanuni hapo. Kwa hiyo kama mchawi mnaye humu ndani. Lakini kwa ujumla niseme tu swala hili lina ugumu kidogo, lakini niombe kanisa kwamba ili turudi kwenye ubora unaotakiwa, naomba wanaosimamia vyuo wakae na TCU, nasi tuko tayari kukaa kuangalia yale yanayotakiwa, tuepuke yale ambayo yatapunguza ubora wa elimu yetu, tuweke viwango vyetu, vyuo vile vitafunguliwa. Kuna vingi vilifungwa, lakini baada ya marekebisho vikafunguliwa. Vyuo hivyo vitafunguliwa. Lakini nitumie fursa hii pia kulipongeza kanisa kwa uamuzi wa kugeuza vyuo vyenu vya Juko Songea na Karumuko Bukoba kuwa vyuo vya ufundi. Nasema hivi kwa sababu uamuzi wa kuvifanya vyuo hivyo kuwa vya ufundi unaendana kabisa na dhamira ya serikali yetu ya kuimarisha elimu ya ufundi nchini. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda, na huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na watu wengi wenye ujuzi ambao unapatikana kwenye vyuo vya ufundi stadi na stadi za kazi. Maana wataalamu wanatueleza kwamba kila mhandisi mmoja anatakiwa kusaidiwa na mafundi sanifu, yani technicians 5, na mafundi stadi artisans 25. Kwa hiyo mchango wenu huu wa vyuo hivi kuvigeuza utatusaidia sana kutengeneza skilled labor au labor ambayo ina ujuzi wa aina fulani katika uchumi wetu wa viwanda. Na ni eneo ambalo serikali hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi na nyinyi tukienda pamoja Tutaweza kutatua tatizo hilo. Hii ndio sababu napongeza uamuzi wenu wa kuvigeuza vyuo hivyo kuwa vya ufundi. Na nataka niwaahidi kuwa serikali itawapatia ushirikiano wa kutosha kuvifanya vyuo hivi vizalishe mafundi wenye sifa ili waweze kumezwa ndani ya uchumi wa viwanda. Hata hivyo, endapo bado mna dhamira ya kutaka vyuo hivyo virudi kwenye hadhi ya vyuo vikuu, kama nilivyosema, na shauri basi mkae pamoja na TCU, nasi tutawaelekeza ipasavyo ili kuvirudisha katika hadhi hiyo. Kazi ya TCU ni kuvilea na kuvisaidia vyuo vikuu nchini ili vifikie viwango vinavyohitajika kisheria. Kwa kama bado wazi ni vyuo vikuu, TCU wana wajibu huo, nasi tutawaelekeza. Wahashamu maaskofu, nipongeze pia kanisa kwa kuwa na tume ya huduma za Kikristo. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, tume hii imefanya mambo mengi sana na imeisaidia serikali katika nyanja nyingi sana za kijamii, lakini pia za kisiasa. Lakini kubwa kuweka amani na utulivu ndani ya nchi. Tunawashukuru sana. Wahashamu maaskofu, leo ni siku yangu ya kwanza kuzungumza nanyi tangu nimekabidhiwa kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi baadhi ya mipango na mikakati ya serikali kwenye hii miaka mitano tunayokwenda nayo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu Wahashamu Baba Maaskofu ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo.
Washamu Baba Maaskofu, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo, na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akaniambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akanambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo, tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote, na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la korona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilichonacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote, kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili. Wahashamu maaskofu, mapadri na watawa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini mliopo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, sasa nipende kuhitimisha kwa kunukuu maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyosema Baba Askofu Kilaini. Ibara ya 19(1) yanasema kila mtu anastahiki kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Maneno yanaendelea kwenye 19 kifungu kidogo cha pili, yanasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari na la mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Hivi ndivyo katiba inavyosema. Vifungu hivi vimewekwa ndani ya katiba kwa kujua kwamba imani za dini zinaweka mifumo ya maisha inayoamrisha na kuelekeza maisha ya umoja, undugu na utu, ili wanadamu wa mataifa washirikiane katika uendelevu au kuleta uendelevu wa ustawi wa maisha. Na ndio maana ndani ya dini zetu kuna huduma muhimu tunatoa: afya, elimu, maji na kujenga maadili ya kiroho, ili wanadamu tuwe na mifumo mizuri ya maisha, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na kwa usalama. Sasa ingawa serikali yetu haina dini, katiba yetu imetoa uhuru wa kila mtu kuamini dini aitakayo. Hivyo basi, kwa kuwa nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoiongoza itahakikisha inalinda uhuru wa kila Mtanzania kuamini dini anayoitaka. Na nitumie fursa hii kuwasihi sana Watanzania kuendelea kuvumiliana kwa tofauti zinazojitokeza na kuishi kwa kuheshimiana kupitia dini zetu. Nafurahishwa sana, Tanzania tuna kitu kinaitwa kamati za amani kitaifa, na kila kwenye mkoa nadhani na wilaya tuna kamati za amani. Kamati zile zina dini zote ziliopo katika eneo husika, na ndizo zinazotusaidia kuifanya Tanzania iwe na amani, iwe imepoa, watu wanafanya kazi zao kwa uhuru, na tunaendelea kufaidi neema ya Mungu aliyotushushia. Kwa hiyo kupitia dini zetu, na kwa kuwa sote tuna lengo moja, nalo ni kudumisha mifumo bora ya maisha ili kustawisha taifa letu na kurudi kwa Mola wetu tukiwa na radhi zake. Kwa hiyo wote twendeni tukasimamie hayo. Nayasema haya kwa ujumla nikijua kwamba leo hapa nasikilizwa na watu wote nje ya ukumbi huu, wa dini zote wananisikia. Wanatumia jukwaa hili kuhimiza umoja, mshikamano wa Watanzania kupitia dini zetu. Kamati za amani zifanye kazi yao, nchi yetu itulie, tuende mbele na maisha yetu, tutekeleze miradi yetu ya maendeleo, tujenge ustawi wa taifa letu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Waheshimiwa Wahashamu Maaskofu, nitumie fursa hii pia kushukuru sana akina mama wa kanisa. Kwanza niwapongeze kwamba karibuni hivi mtatimiza miaka 50 ya walei. Na kupongezeni sana, na najua mmefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 50 hii. Pengine hata wamama waliowatangulia nyinyi waliwalea nyinyi, na leo mmekuwa nyinyi ndio walei wa mashirika lakini na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Niseme nimepokea mwaliko wenu, na mtakaponiletea tarehe siku hiyo tutakapokutana kama wanawake tutazungumza yetu ya kike kike. Lakini washukuru pia sana kwa zawadi nzuri ambayo mmenipa. Asanteni sana. Wahashamu Baba Maaskofu, baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuru kwa kunialika katika tukio hili. Na wasihi muendelee kuliombea taifa letu na watu wake. Nawapongeza tena wanakwaya wetu kwa nyimbo nzuri waliotuimbia. Imenipa moyo na nguvu kwamba vijana wale wamesimama na kutunga wimbo ule, Inanipa moyo na nguvu, lakini changamoto kwamba natakiwa kufanya makubwa zaidi ya yale walioyaona kama yanavyonisubiri. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, nawatakia mkutano mwema, na nadhani leo tumepata mafanikio makubwa. Kwanza ya kujuana, lakini pili kusikia yanayowasibu na mimi kuyapokea kwenda kuyafanyia kazi. Ni imani yangu kwamba mengi ya matatizo yaliyosemwa hapa yatapata suluhisho lake. Mwisho kabisa, nimuombe Mwenyezi Mungu alibariki Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ki Mwenyezi Mungu awabariki waumini wa dini zote nchini. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amemaliza kuzungumza na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC sekunde chache tu zilizopita, akigusa mengi, lakini muhimu zaidi ni